Midada kalimatika lakal hamdu hamdan kathiran mubarakan fi kama tuhibbu wa tarda. Mwenyezi Mungu, ni zako sifa njema, himdi ni zako na shukurani ni zako kwa kutuneemesha kudiriki Ramadhani tukaifunga. Mungu, himdi na shukurani ni zako kwa kutuwafikisha kuomba dua katika mwezi wa Ramadhani ukaziitika. Mungu, himdi ni zako pale ulipopokea maombi yetu na kusikiliza. Shukurani ni zako kwa kutupa nafasi tena ya kujiunga na chuo hiki na kuchukua kozi hii ya uchaji na uzuri wa tabia njema katika mwezi wa Ramadhani. Tumeshiriki masomo yake hadi tumehitimu. Allahumma lakal hamdu ala ni'amika alkathira, Mwenyezi Mungu zako sifa njema kwa neema zako nyingi unazotupa, wa ala alaika aljamila, na mema mengine ambayo yaliokuwa mazuri unayotupamba nao. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Nakiri kwamba hapana mola apasaye kwa haki ila wewe Allah muumba kila kitu, na kwamba Muhammad ni mtume wako sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Leo ni siku adhimu, ndugu zangu Waislamu popote mnapopata ujumbe huu. Sisi leo ni wahitimu wa mafunzo ya kozi ya tabia njema ambazo ndio sababu ya kufuzu kwa umma wowote ulimwenguni. Bila ya tabia njema hakuna sheria zitakazotiiwa. Bila ya tabia njema hakuna imani, imani haipo. Bila ya tabia njema mali za umma zitahujumiwa. Bila tabia njema peponi kamwe hatutoingia. Tumetoka katika chuo cha kutupa uzuri wa tabia njema. Innamal umamul akhlaqu ma baqiyat wa inhum dhahabat akhlaquhum dhahabu. Amesema mshairi, hakika umma wowote ulimwenguni ni zile tabia zao njema. Muda wa kuwa za tabia zile zipo, lakini kama tabia hizo zikiondoka na wao ndio hawapo. Amani ya Tanzania iko katika uzuri wa tabia njema. Amani ya Tanzania ambayo inasifika sehemu yote hakuna, ni kwa sababu ya uzuri wa tabia njema za Watanzania. Kama tabia hizo njema zikiondoka, basi nao wamekwisha. Kuanzia hapo amani haipo tena. Hakika umma wote ni zile tabia zao njema. Muda kuwa tabia hizo bado zipo, zikiondoka tabia hizo wamekwisha, kuanzia hapo hawapo tena. Mvuto na pambo la Uislamu liko katika uzuri wa tabia njema. Tukiziacha tabia zetu njema, Uislamu nao haupo tena. Nadhani hilo kamwe hatutokubali litokee katika jamii yetu sisi. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Mungu aliyetupa tena nafasi hii ya kuzinoa tabia zetu njema ziendelee kuwa jahazi la kutuokoa katika safari yetu ya kwenda kwa Mola wetu. Tutambue basi, hatukusoma masomo haya ili tuje tuyasahau, bali tumeyasoma ili tuje tuyatendee kazi mafunzo yetu haya tuliyoyapata katika mwezi wa Ramadhani. Leo ni siku ya kufurahia kuhitimu kwetu chuo hiki, lakini siku pia ya kuanza utekelezaji wa elimu nzuri tuliyoipata katika mwezi wa Ramadhani. Mema yetu tuliyojifunza, ndugu zangu Waislamu, ndio wakati wa kuanza kuyatekeleza. Funga ya Ramadhani ni chuo, lakini pia ni safari. Funga Ramadhani ni chuo, lakini pia ni safari. Kwa hiyo sisi wa Tanzania Waislamu tulikuwa safarini, safari ambayo ya mbali ya kimwenyezi Mungu. Sasa tumerudi, ndugu zetu wanatarajia tuwape zawadi. Mtu akitoka safari anarudi na zawadi. Sasa ni wakati kwa Watanzania wote, bali Waislamu kwa ujumla ulimwenguni, kuanza ugavi wa zawadi hizo.
Watoe zawadi hizo kwa wenzao. Fikisheni zawadi za tabia njema kwa kila Mtanzania. Sambazeni zawadi za tabia njema kwa kila binadamu ulimwenguni kote. Sambazeni zawadi hizi, viongozi wote wa nchi yetu wanukie kwa tabia njema. Askari wetu wanaotulinda wanukie kwa tabia njema. Mahakimu wanaohukumu wahukumu kwa tabia njema. Sambazeni zawadi za tabia njema mlizozipata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tanzania inukie tabia njema. Sambazeni zawadi hizi mpaka wanandoa wote waogelee katika bahari ya tabia njema. Sambazeni zawadi hizi hadi watoto wadogo wakinyonya maziwa wawe wananyonya uzuri wa tabia njema. Kwa kufanya hivi tutakuwa na uhakika kuwa tumesoma na tumefaulu kozi hii kwa uhakika kabisa, na matunda yake yataonekana. Amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, hakika hapana jingine, mimi sikutumwa nije mfanye lolote katika ulimwengu huu, bali nimetumwa nije nikamilishe uzuri wa tabia njema. Kumbuka kuwa Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala pia kamsifia Mtume akasema, wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe Mtume Muhammad uko juu ya uzuri wa tabia njema. Tabia zako njema wewe Mtume Muhammad za juu kabisa. Maneno haya tafsiri yake, kama wewe hutotaka kujipamba kwa tabia njema, huwezi kukaa karibu na Mtume, utakaa mbali sana. Mwenyewe Mtume akasema, aqrabu nnas majlisan ilayya yawma alqiyama ahasinukum akhlaqa. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullaha li wa lakum wa lilmuslimina jami'an fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alladhi idha tubna ilayhi mannana. Allahu akbar. Rabbuna alladhi idha adhnabna rajana. Allahu akbar. Rabbuna alladhi idha adbarna nadana. Allahu akbar. Rabbuna alladhi idha qassarna afana. Allahu akbar. Allahu akbar. Rabbuna alladhi idha ahsanna jazana. Tunamhimidi Mola wetu ambaye yeye ndiye ambaye tukitubu yeye anaamua kutupokea na kutupa neema nyingi. Ni mkubwa sana Mola wetu yule ambaye tunapofanya dhambi hatukatishi tamaa, anatuambia atatusamehe. Kul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Allahu akbar. Rabbana alladhi aqdamna rajana. Allahu akbar. Mola ambaye tukimpa mgongo yeye anatuita, tukirudi anatupokea. Allahu akbar. Mola wetu ambaye idha qassarna afana, pale tunapokuwa na mapungufu yeye bado anatuafu, anatusamehe, anatubeba. Allahu akbar. Mola wetu ambaye tunapotenda mema hatunyimi malipo, anatulipa mema. Lakal hamdu hamdan kathiran mubarakan fihi kama tuhibbu wa tarda. Wa nashhadu an la ilaha illa anta la sharika lak. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam tasliman kathira. Amma ba'd. Ama baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu hivyo, ayuhal mu'minun, enyi waumini, inna min ahammi awamil quwwati al-umma min al-umam al-ittihad, hakika miongoni mwa mambo yalikuwa muhimu kuliko yote katika nyuma zote ni ule umoja wao. Bilittihadi tanalu al-ummamu majdaha, kwa mshikamano nyuma zote zafata utukufu wake. Watasili ila mubtaghaha, na kwa umoja na mshikamano nyuma hizo zapevuka mpaka zinafikia katika malengo waliyokusudia. Wataishu hayatan aminatan mutmainna, na kwa mshikamano nyuma zote zinaishi maisha yaliyotulizana yenye amani. Bilitihadi takunu lummatu marhunatan janib Kwa umoja, basi nyuma zote umma ambao umeshikamana kwa umoja utakuta kwamba umepata dhamana ya utukufu na umepata haiba ya ulinzi na umepata utawala wa kudumu. Ndugu zangu Waislamu, umoja na kutii uongozi wa juu ni moja katika uzuri wa tabia njema. Katika khutba ya kwanza tumesema uzuri wa tabia njema tukausifia. Katika hizo tabia njema ni watu kuwa wamoja bila ya kufarakana. Kwa bahati mbaya sana, umma wetu wa Kiislamu umekumbwa na janga la kuvunja utii wao kwa viongozi wao kwa hoja ya ikhtilafu za maulamaa katika baadhi ya masala. Kitendo hiki si katika tabia njema za Uislamu, bali ni sumu itakayoondosha nuru na nguvu ya Uislamu. Pale ikhtilafu ya ufahamu wa masala yoyote yanapotokea, haijuzu kuigawa dini katika makundi, bali Waislamu kushikamana, wanatakiwa kushikamana na rai ya kiongozi wao mkuu ili kuusalimisha umma usifarakane. Hii ndiyo rai na msimamo wa Ahlus Sunnati wal Jamaa, kwamba pale maulama wanaposhindana rai, rai ya kufatwa ni rai ya kiongozi mkuu na ndiyo kushikamana. Na dini imepanga hivi ili kusitokee upenyo wa umma kugawika na kufarakana. Kwenda kinyume na falsafa hii na msingi huu wa dini ni kukhalifu na kumkhalifu Mungu na mtume wake. Maulama wa Ahlus Sunnah wal Jamaa wameeleza wazi rai hii kama ilivyo katika kitabu cha Sharhu Aqidatu Tahawiyya ukurasa wa 376, maneno yasemayo, anasema: waqad dallat nususul kitabi was sunna wa ijma'u salafi al umma anna waliya al amri wa imama as-salati wal hakim wa amira al harbi wa amila as-sadaqa yutau fi mawadhi al-ijtihad. Imepokewa katika ukurasa huo kwamba Qur'an pamoja na Sunna zote kwa pamoja na ijimaa ya wana wazuoni wa tangu na tangu wamekubaliana kwamba kiongozi mkuu na imamu wa swala na mtawala na kiongozi wa vita na yule anayesimamia sadaka yuatiiwa katika mawadhi ya ijtihad pale panapotokea ikhtilafu baina ya wanazuoni. Kile atakachokichagua kiongozi mkuu ndicho cha kufuatwa. Walaisa alayhi an yuti'ahum fi mawaridi al-ijtihad, na wala haifai wala si utaratibu kwamba kiongozi mkuu aache rai yake afate rai za wale ambao anawaongoza katika masala ambayo ni ya ijtihadi, fahamu zimepishana. Bal alaihim ta'atuhu, bali yawapasa wote wamtii yeye katika jambo hilo aliloamua kwamba hili ndio la kufuata. Anasema fi dhalika wa tarki ra'yihim li ra'yi, wanatakiwa waache rai zao hata kama ziko kwenye vitabu, hata kama zaambiwa zina usahihi, waziache rai zao wafate rai za kiongozi wao mkuu. Fa inna maslahata aljamaa wal-ikhtilaf wa maslahatu alfurqa wal-ikhtilaf a'zam min amri masail juziyya, kwani kuunganisha umma ukawa ni kitu kimoja na watu wakawa wamedumu na upendo, na madhara yanayopatikana kwa watu kufarikiana, vyote hivyo ni vikubwa sana kuliko kufuata rai yako ambayo wewe umeidhania kwamba inafaa. Akasema tena katika kitabu hicho hicho ukurasa wa 371 juu ya jambo hili kuwa mwenye kuacha kuswali swala ya jamaa kama hii ambayo tulikuwa nao au Ijumaa, vivyo kwa mtindo huo, hata kama hii Idi akakataa kuswali nyuma kiongozi wake, atambue kuwa kawa mtu wa bidhaa. Ukifanya hivyo wewe ndio unakuwa ndio mtu wa bidhaa. Hivyo ndio kauli ya maulama karibia wote katika madhehebu ya Ahlus Sunnah wal Jamaa. Hivyo na wahusia viongozi wa dini katika nchi hii ya Tanzania wafikishe ujumbe huu wa kweli kwa wafuasi wao Na waache kuigawa dini katika makundi, la sivyo watapomosha amali zao, zitakuwa zimeporomoka, hawana kitu. Amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba anasema katika hadithi iliyokuwa sahihi, fa innahu man kharaja min as-sultani shibran mata mitatal jahiliya. Kipande hicho cha hadithi kinasema mtu yoyote mwenye kuamua kwa makusudi kumwacha kiongozi wake na kumchepuka akafanya kingine ambacho yeye kasema kifanywe hiki, lakini yeye akaamua kufanya kingine, huyo kauhama Uislamu, akifa anakufa kifo cha kijahili. Pia Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay, hakika wale walioigawa dini yao wakawa ni makundi makundi, wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam sio miongoni mwao, wala wao sio miongoni mwako. Kwa hiyo tuhofie sana kufanya vitu ambavyo vinaweza kupelekea kugawa umma. Pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, man faraka aljamaa qida shibrin faqad khala ribaqata alislami min unuqi, mtu mwenye kuamua kuvua yani akavua ile kamba iliyoko katika shingo yake ya utiifu kwa kiongozi wake, akaamua kuivua, basi huyo akaachana na kundi lake kiongozi mkuu, basi huyo kauvua Uislamu, haupo tena shingoni kwake. Kwa hiyo nawahusia viongozi wa dini wafikishe ujumbe huu kwa wafuasi wao, na wala wasiwe kullu hizbin bima ladaihim farihun. Pia tambueni, leo ni siku ya kuondosha mifundo na kusameheana, na ni siku ya kupeana zawadi na kutembeleana. Hii ni siku ya kupongezana, siku ya kuambiana Eid mubarak, taqabbalallahu minna wa minkum, na kila aina ya msemo ambao wa kupongezana. Leo ndio siku yake, mkipita msalimiane kwa sura kama hivyo. Pia tambueni yote haya ni mirathi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tumeamrishwa na Mola wetu tumswalie pale aliposema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Warda Allahumma anil khulafai rashidin Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa an baqi sahabati rasulillahi ajmain. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Ee Mwenyezi Mungu, twakuomba kwa dua hizi katika siku hii tukufu, twakuomba Mwenyezi Mungu umbariki Mfalme Muhammad Sadis ambaye aliyejenga jengo hili ambalo leo tunaiswalia Idi ya kwanza. Ya Rabbal Alamin, twaomba ulinde ufalme wake, ulinde askari wake, isimamie nchi yake, iendelee kufanya mambo mema kama haya. Na katika nafasi kama hii ya kuitikiwa dua ni nafasi ya kumwombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu twaomba umshike mkono. Ya Rabbal Alamin, amsimamie wewe. Allahumma ariha al-haqqa haqqa warzuqha ittiba'aha. Mwenyezi Mungu twaomba umuonyeshe haki katika vazi lake la haki na umruzuku kuifuata, na muonyeshe batil katika vazi lake la batil na uruzuku kumwepuka. Mwenyezi Mungu, wewe ndio ulimpa ufalme, hakufanya kampeni, na mtume wako amesema mwenye kupewa cheo bila ya kukifanyia kampeni Mungu humsaidia. Mungu twaomba uhakika na ukweli wa maneno haya, msaidie katika kila dogo na kubwa. Sisi hatuna uwezo wala hakuna binadamu mwenye uwezo ila wewe ndio uwezao kila kitu. Tukuomba ya Mwenyezi Mungu katika kipindi kama hiki uwape nguvu waziri wake mkuu na makamu wake wa rais na mawaziri wote na kila mmoja katika nyanja yake. Mwenyezi Mungu msimamie. La takilna ila anfusina, usitutegemeze katika ujanja wa nafsi zetu, wala ila ahadin min khalqika, wala usitufanye tukamtegemea yote miongoni mwa viumbe vyako, bali wewe tusimamie moja kwa moja katika kila jema.
Tukomba Mwenyezi Mungu, inna ibaduka, sisi ni watumwa wako, wa bani abidika, na watoto watumwa wako, wa bani imaika, na watoto wa vijakazi vyako, na wasina biadika, nywele za mbele za vichwa vyetu ziko mikononi mwako. Nasaluka bikulli ismin huwa laka, tukomba kwa kila jina ambalo ni lako. Samaita bihi nafsaka, uliojiita kwalo nafsi yako, uliomfundisha yote miongoni mwa waja wako. Allah tada lana fi maqamina hadha dhanban illa ghafarta wala hamman illa farajta. Twaomba tusinyanyuke hapa tukiwa na dhambi ila umesamehe. Wala hamman illa farajta, wala tusiwe na janga lolote lililotugubika ila umeligubua na kuliondoa. Wala maridhan illa shafaita, wala mgonjwa ila umemponya. Wala aiban illa satarta, wala aibu yoyote ila umeifunika ya rabbal alamin. Wala dainan illa qadaita, wala deni ila umelilipa. Wala hajata min hawaiji dunya, wala haja yote miongoni mwa haja za dunia. Laka fiha ridha, una ndani yake marizio. Wala na fiha salah, na sisi ndani yake tuna maslahi. Illa qadaitaha, ila ewe Mola wetu twaomba utukidhie yote haya. Mwenyezi Mungu, leo siku ya wewe kutoa zawadi, sisi twapeana zawadi na wewe twaomba zawadi zako. Tibtum wa tabat mamshakum wa bawakum makanan fil janna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran.